Kihitaji ni upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo ninachokisisitiza hapa ni kuendelea kuhakikisha kazi zinazofanyika zinamalizika ili yale makusudio ya wananchi kupata huduma kwa eneo la karibu ziweze kufikiwa. Niseme tuongeze kasi ili wananchi wapate huduma. Kingine ni kuombe rasi ambaye pia ndio mganga mkuu wa mkoa, haya mapungufu yaliyozungumzwa haswa kwenye manpower, muangalie namna ya kuyaziba, ikiwezekana hata kwa wale wachache wa kuanzia muwapatie, ili huduma zile ambazo zinastahiki kufanyika hapa zifanyike, kwa sababu majengo mengi ya msingi yapo. Kwa hiyo sidhani kama yatakwamisha upatikanaji wa huduma. Nimekuja kuona utekelezaji wa miradi ndani ya mkoa wetu, lakini ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwamba ikifika Disemba miradi mingi iliyokwisha kupatiwa fedha iwe imekamilika, na ndio kazi ninayoifanya sasa ya kutembelea, kuiona na kuwahimiza ili muikamilishe kwa wakati. Nimeona mnapaua, muongeze kasi ya upauaji, lakini muongeze kasi pia ya kuyamalizia. Na kingine ni utoaji wa huduma. Huduma zilingane na taaluma yenu. Tumekuwa tukipata malalamiko mengi kwenye maeneo mengi, huduma zinatolewa kama vile nyinyi sio wataalamu wa afya. Mtaalamu wa afya anatakiwa kuwa na huruma, anatakiwa kuwa na customer care, lakini pia mwenye kujali. Kwa hiyo tujitahidi hayo kuyazingatia ili wananchi wetu wanapokuja kupata huduma waone wako kwenye eneo salama na sio eneo ambalo wanakuja kupata manyanyaso.